Kutafutia. Hili sio kundi la kutafutia watu mitaji. Hili sio kundi la kutafutia watu madeni. Hili ni kundi la kutafuta mabadiliko ya kweli na uhuru wa kweli. Sasa mheshimiwa, wakiondoka chama kitakufa. Sikiliza wewe, hakuna mbegu inaota bila kuoza. Wacha twendeni mpaka mwanzo wa bahari, tukute hakuna njia, Mungu atatupa njia ya kuvuka. Twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Nawahakikishia, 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 chama hiki kwa chama hiki kinakwenda kubadilisha nchi. Uchaguzi huu bila Chadema hautakuwepo. Na wakilazimisha, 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 mtamshangaa Mungu kwa masikio yenu na macho yenu. Hawataenda mahali popote. Na sasa tukiongea hivyo wanakupigia simu.
Najua Mheshimiwa Lema, mama hana shida na wewe, mama, mama, mama.
Sikiliza, Rais Samia sio mama yangu. Mheshimiwa Mnyika, Rais Samia sio mama yako. Wewe dua wewe. Rais Samia sio mama yako. Rais Samia sio mama yenu. Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini wanaita mama mama mama? Mnajua? Aliyetumia hiyo akili ya kushawishi hilo jina liende kwenye masikio ya watu, huyo mtu alikuwa ni strategist, mpanga mikakati mzuri. Ili ukifika jukwani ukianza kumsema unaona kama unamsema mama, unasahau ni rais, kwa unaogopa kumpiga vitasa. Unaona kama utaachiwa laana na mama, mama, mama. Hakuna mama yenu pale, kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo watu wa Geita, watu wa Geita, sikiliza. Watu wa Geita, tunasema nini? Hii kazi sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo. Sio rahisi hata kidogo. Na inakuwa ngumu kwa sababu ndani yetu kuna mapandikizi. Lakini Mungu alivyokuwa shujaa na maombi yanavyojibiwa, kamati kuu ya mbinguni imekaa imeanza kuwakimbiza. Wiki ijayo watakimbia wengine. Wacheni bahari ijichuje. Wacheni bahari ijichuje. Alafu tubaki watu tunaoitamani ndoto ya kweli ya mabadiliko ya kweli. Sasa mheshimiwa, tusipoenda kwenye uchaguzi tutashindaje? Sikiliza, 2020 walienda kwenye uchaguzi ni wabunge. Ni wabunge. Mmeenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa juzi, mmeshinda. 2013 tulishinda. Watoto hawa vipi hawa? Sio riziki ni nini hawa? Yaani kwamba wanaongea wanajitoa ufahamu. Eti, tunataka uchaguzi nini? Bila uchaguzi sasa tutaongozaje dola? Mliingia kwenye uchaguzi mmeongoza dola, hamkuongoza dola. Mmezika rafiki zenu, mmezika ndugu zenu, watu wenu wamevunjwa mikono na wengine wamepotea. Tunasema tutachukua sacrifice sisi ya kuhakikisha kwamba watoto wanaokuja nyuma yetu hawatapata shida tulizopata sisi, na ndio maana ya kuishi. Nimalizie kwa kumkaribisha mwenyekiti wa kanda. Wenji amekuja, ataongea naye atamkaribisha katibu mkuu. Geita peoples. Geita, nisikizeni. Dhambi kubwa na mbaya kuliko zote duniani ni uoga. Sisi tumelipa kila bei, tunaomba mlipe bei. Mkisikia wito mkubwa juu ya jambo hili kutoka kwa chama chenu, kwa njia ya mtandao ama kwa njia yoyote, tafadhali itikieni wito. Sasa mnasema mheshimiwa, je, nikifa? Ni heri binadamu anaishi miaka michache duniani, jina lake likabaki naishi kwa haki na heshima, kuliko miaka mingi ukatoweka kama mzoga. Kufa utakufa tu, kama papa amekufa na wewe utakufa. Cha msingi ufe unapigania mema. Ninawapenda sana, Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.
No reforms, no elections. Hatutaki porojo zaidi.
Geita Peoples. Hapa Geita kila tukija mvua inanyesha. Hivi nani anatufanyia hivi? Kipindi kilichopita mwaka jana tulifanya maandamano. Baada ya maandamano tukaja hapa. Tunahutubia kidogo mvua. Nani anatufanyia hivi? Kanyasu ama ni nani? Sasa ndugu zangu, tumetoka na katibu mkuu Nyang'wale.
Muda umeenda, mimi nitazungumza kwa uchache sana. Safari ya siasa ni kama maisha ya mwanadamu. Kuna wakati kwenye maisha unaanza upya. Kuna wakati kwenye maisha unapita kwenye mawimbi, si ndio? Leo tuko kwenye kipindi cha mpito. Kuna watu wanaondoka kwenye chama. Hii ni kama safari. Chama kilianzishwa mwaka 1992. Walioondoka ni wengi na waliokuja wengine pia ni wengi mno kuliko walioondoka. Sasa kwa hiyo sisi tupo, aluta continua na safari inaendelea. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Victor Hugo aliwahi kusema kwa Kiingereza, no force on earth, no force on earth can stop an idea whose time has come. Maanake kwa Kiswahili ni kwamba hakuna nguvu duniani inayoweza kuzuia fikra ambayo wakati wake umefika. Wakati huu ni fikra ya no reforms no nini. Ngoja niwape mfano. Hivi ukiwa mwanamke unapita sehemu unakutana na mwanaume anakwambia njoo nyumbani nikuonyeshe kitanda cha plastiki. Ukaenda siku ya kwanza akakubaka. Kesho yake ukakutana naye tena njiani akwambia leo njoo nikuonyeshe sufuria ya nailoni. Ukaenda akakubaka tena. Kesho kutwa anakutana na wewe anakwambia njoo nikuonyeshe kiatu kilichotengenezwa na nini? Na chuma. Ukitaka kwenda tena wewe si ni fala. Sasa akikubaka tena ni makosa ya nani? Sasa sisi tumeshtuka. Sasa kila wakati tunaenda kwenye uchaguzi tunatoka na maumivu. Kila wakati tunaambiwa bwana, mwaka huu hali itakuwa sawa, njooni tu. Tunaenda nini? Wanasema tena bwana, kipindi hiki bwana, hiki ni kipindi cha Mheshimiwa Rais, mama, mambo ni sawa tu, njooni. Tukajipeleka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ngeni. Na hii pia twende. Sitakuwa mafala. Wangapi wanasema kuna kwenda? Tunachosema, na hii naomba mnielewe kidogo tu. Iko hivi ndugu zangu, zipo nchi duniani, hakuna nchi yenye demokrasia perfect 100%. That one I know. Lakini kuna unafuu mkubwa mno. Ukienda Kenya, jirani zetu, haki ya Mungu, ukishinda ubunge, mpinzani, chama chochote, sio lazima muandamane ni utangazwe. Hata ukilala nyumbani kwako watakutangaza kwa sababu umeshinda kwa haki. Tunaelewana? Ukishinda udiwani Kenya, hata usingekuwa na mawakala. Umeshinda udiwani kwa haki, wakahesabu umeshinda, watakufanyaje? Watakutangaza. Tunaposema no reforms no election, ni kwamba tumeshtuka. Mpumbavu peke yake ndiye anarudia jambo lile lile na matokeo ni yale yale. Huo ni ujinga. Sasa kwa hiyo tumeamua sisi, tumeshtuka na hii imeenda. Sasa kwa nini tuje hapa? Tumeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa sio kwamba Costa Kanyasu ana nguvu hapa tunamuogopa. Na yeye anajua. Kwanza hata kura maoni inawezekana asishinde. Si ndio? Tumetembea kwenye hii njia, tunatoka huko Nyang'hwale, barabara ni mbovu, kuna maeneo tunakuta watoto ndio wakandarasi njiani. Yaani unakutana madogo pale ndio wakandarasi wanaziba mashimo barabarani. Barabara ni mbovu, hali ya afya ni mbovu, shule ni tatizo, kila kitu wameshindwa. Sasa na nyie, sisi Geita hapa, nchi hii tumeenda kila sehemu, kuwahubirieni nyinyi ujasiri na muwe na uwezo wa kuchukua hatua. Watanzania na nyie ndugu zangu, chukueni hatua. Tukiitisha maandamano, njooni tuandamane mkiwa wengi. Hakuna nguvu yoyote duniani itakayozuia watu milioni 1 wakienda kuandamana. Haipo. Tunasumbuliwa kwa sababu mnatuacha tunakuwa wachache. Njooni kwa wingi tukiwaita. Mabadiliko tunayopigania ni mabadiliko ya watoto na watoto wenu, wajukuu zenu. Sawa sawa? Sipiganii mabadiliko kwa ajili ya Vanessa mtoto wangu hapo peke yake. Tunapigania mabadiliko tukiwa na ndoto ya nchi njema iliyo bora yenye haki ya kesho na kesho kutwa. Asanteni sana Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika, muda umeenda sana. Karibu sana.